Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC sasa inataka bunge kutoa muda wa utathmini wa kesi za kuondolewa mamlakani kwa magavana. Tume hiyo iliyofika mbele ya kamati ya bunge la seneti inayohusika na masuala ya sheria kuhusiana na mswada wa kuondolewa mamlakani kwa mtumishi wa umma ilipendekeza mahakama ipewe muda wa angalau miezi 6 kutathmini hoja ya kuondolewa mamlakani kwa maafisa wa umma. Lakini baraza la magavana limetaka hoja hizo kuwasilishwa miaka 2 baada ya magavana kutwaa mamlaka.
Wiki 2 zilizopita bunge la seneti lilidumisha kuondolewa mamlakani kwa gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza, uamuzi ambao ulisitishwa japo kwa muda na mahakama kuu kusubiri uamuzi kuhusu ombi lililowasilishwa na gavana huyo. Bunge la seneti sasa linatathmini mswada kuhusu kuondolewa mamlakani kwa watumishi wa umma, mswada ambao utatoa muda unaohitajika kusikiza na kuamua kesi kuhusu kuondolewa mamlakani kwa magavana. Ikitoa mapendekezo yake kwa kamati ya bunge la seneti kuhusu sheria, tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC ilipendekeza mahakama kupewa angalau muda wa miezi 6 kusikiza na kuamua hoja ya kuondolewa mamlakani kwa magavana.
When it comes to impeachment and dispute resolution, timelines, there ought to be an end in litigation. What we might want to do or consider is to provide a timeline for which the courts have to hear an impeachment dispute, because it's not in law. It's not in the County Governments Act. It's not in the Elections Act. It's nowhere.
I think this is a welcomed proposal which we must consider so that if it is an impeachment dispute that has been taken to court, whether to challenge the decision of the County Assembly or the Senate, then it must be resolved within certain timelines.
Mswada huo uliowasilishwa na seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo Thang'wa unalenga kuwakinga magavana dhidi ya kung'atuliwa mamlakani katika muda wa miezi 6 baada ya kuchaguliwa. Baraza la magavana hata hivyo linataka hoja hizo zisiwasilishwe katika muda wa miaka 2 baada ya magavana kutoa mamlaka ili kuhakikisha kuna utulivu katika kaunti, pendekezo ambalo limepata uungwaji mkono kutoka kwa tume ya IEBC.
We need to tie the timelines because if a member of parliament and a county assembly are being recalled within a particular time, then maybe there is a reason why the ones for governor and the president have this timeline of 6 months.
Magavana pia walipendekeza kupewa muda wa mwaka mmoja zaidi baada ya kuwasilishwa kwa hoja hiyo ili kutoa nafasi kwa gavana ya husika kurekebisha makosa yake. Gichuki Wachira, Darubini.